Sallallahu alaihi wasallam alikufa siku ya Ijumatatu alfajiri, wakati wa duha. Alizikwa Ijumatano usiku. Kabla kufa kwa siku 15 alikuwa ni mgonjwa sana. Siku ya Alhamisi ndio swala ya mwisho kuswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Alhamisi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wapeke kidogo ha? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamka wakati wa magharibi akaswali, lakini pamoja na kwamba amejikaza sana, aliporudi nyumbani ikawa hawezi tena kuswali Rasul. Ikafika Isha, ukaadhiniwa, Sayyiduna Bilal aliadhini. Baada ya kuadhini Sayyiduna Bilal, wakati wa swala umefika, Mtume hayuko msikitini. Sayyiduna Bilal akaja kabisha kwa na Aisha, ambaye Aisha, hana wakati sala, wakati wa swala umefika na Waislamu wataka waswalishwe. Akaenda kumuinua Rasulullah, ya Rasulullah, swala tayari, watu kusubiri wewe wa swala. Akamwambia Aisha, niekee maji ya kutawadha. Alipomaliza kutawadha, fahamu zikapotea. Na katika mubutulati swalati ni al-ighma, ni kupotewa na fahamu. Mtume fahamu zikampotea kwa homa, homa ilikuwa ni kali Waislamu. Fahamu zilipompotea muda ukapita. Ya Aisha, wakati wa swali tayari. Sasa Aisha kuogopa kumwambia Bilal hawezi, akamwendea tena, ya Rasulullah, ya Rab, akapata fahamu. Akamwambia ya Aisha, tuwasallana, watu wameswali. La ya Rasulullah, la yantadhiruna, kusubiri wewe. Asema niwekee tena maji ya kutawadhia. Akawekewa tena maji ya kutawadhia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mara tatu Waislamu, mpaka ikafika wakati sasa hawezi tena. Sasa ikabidi Ali Abdullah Abbas bin Abdul Muttalib pamoja na Ali wakamshika Mtume miguu yake iwaborota mpaka akafika akaswali kwa kukaa. Kisha baada ya hapo ndio akaswalisha yeye swala ya mwisho, akasoma wal mursalati urfa fal asifati asfa wan nashirati nashra. Hakuswali tena Rasulullah mpaka siku hiyo. Ni siku gani hiyo? Ni Alhamisi, ha? Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, wakati wa dhuha Mtume sallallahu alayhi wasallam yupo katika sakaratul maut, asema ala inna lil mauti la sakarat, allahumma hawwin alayya, allahumma hawwin alayya sakaratul maut, allahumma hawwin alayya sakaratul maut. Kitu cha mwisho alichokifanya asemaje? As-sala, as-sala, as-sala wama malakat aymanukum. Hakusikizika tena kufanya kitu kingine Waislamu, akafariki Mtume sallallahu alayhi wasallam. Zawadi aliyotuachia Mtume sisi ni swala. Leo ndio tunaoidharau, na ndio mimi siku zote nasema kitu kitakachotuingiza sisi peponi baada ya ruhuma ya Mungu ni hii swala, kwa sababu ni bure. Zaka huna cha kutoa, na zaka ina masharti, lazima uwe na mali, mali yale imefika kiwango, imepungukiwa na mwaka ndio utoe. Haji ni dola 6,000 huna. Sasa wewe ni Muislamu wa swala, pia swala ukushinda Muislamu. Jua ulitukua ahadi kwa Mola wako na ukaibeba amana ambayo ni swala na saumu na kuoga vizuri janaba. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat qul jami'an astaghfirullah.